Bana, hili ni ingizo jipya la kwake Harmonize pamoja na Darassa katika mji wa YouTube pamoja na Instagram. Bana, itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa amekuwa na mfululizo wa kutoa ngoma kiasi cha kwamba mashabiki zake wamezidi kushtuka, kwani mfululizo huo wa utoaji wa ngoma zake basi zimekuwa na hali mbaya sana katika mtandao wake wa YouTube, kwani ameanza mwenyewe kulalamika na kusema kwamba mtandao wake wa YouTube umekuwa na matatizo ya hapa na pale. Na hapo basi amezidi kusema kwamba kuna watu ambao wanacheza na mtandao wake wa YouTube kiasi cha kwamba nyimbo zake zimekuwa zikishushwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani tukianza kabisa na ile Yanga Bingwa. Yanga Bingwa ilishushwa na kwa hivi sasa basi imeweza basi kurejea katika mtandao wake wa YouTube. Yeye mwenyewe binafsi ameweza basi kuthibitisha hilo baada ya kuirudisha katika mtandao huo, kwani ngoma hiyo ilikuwa imeshashika namba 2 trending. Na yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba katika mwaka huu ni mwaka ambao yeye mwenyewe binafsi alikuwa amewaza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini amekatishwa sana tamaa na watu baadhi ambao wanacheza na mtandao wake wa YouTube, huku akiwepo na msanii wa CMG yani Darassa kutoka katika moja kati ya studio za Abbah Process, ambayo basi ngoma hiyo basi Harmonize ni moja kati ya mtu aliyeshirikishwa katika ngoma hiyo. Lakini tuseme tu kwamba katika ngoma hii kwa watu wengi wameanza basi kuijaji na kusema kwamba ngoma hii inaweza isiende kuwa hit song, kwani imeanza kutoka kipande chake kilichotoka basi sio kikali sana. Lakini je, wewe kama shabiki wa mziki mzuri, je, wewe kama shabiki wa mambo mazuri ambayo yanaendelea katika tasnia hii ya mziki, unaliongelea vipi kuhusiana na kionjo kile cha Harmonize alichokitoa pamoja na Darassa? Kwani katika kionjo hicho ametoa baadhi ya maneno ambayo basi ilikuwa ni mazuri na yanayoendekeza mahusiano mema katika jamii. Watu wengi sana wamekuwa wakitolea promotion mbaya mbaya kuhusiana na ngoma hiyo, lakini waliokaa chini na wakaweza basi ku create kitu cha namna hiyo hawakuweza basi kutoa comment mbaya kuhusiana na ngoma hiyo. Je, Darassa amekubali ngoma iwe mbaya? Hapana. Harmonize je, na yeye kwa uzoefu wake katika ngoma, je, na yeye mwenyewe amekubali ngoma iwe mbaya? Hapana. Sidhani kwamba wasanii hao wakubwa baada ya kukutana kwao basi wanaweza kuruhusu watoe ngoma ambayo ni mbovu, ili itakapoenda katika jamii basi wenyewe washindwe basi kupata kipato chochote kupitia ngoma hiyo. Bana, mimi ni nani? Na mimi ni msemaji tu katika ngoma hizi, na mimi tu ni mtoaji wa taarifa katika ngoma hizi. Nikumbuke kwamba Harmonize kuna msanii kutoka Kenya basi aliwahi kulalamika na kusema kwamba ngoma yake ambayo basi ni ile Sherehe, ngoma hiyo basi amekopi kutoka kwake, na baada ya hapo ilitolewa katika mtandao wa YouTube, na baada ya hapo basi Harmonize tena alipambania na kuweza basi kuirudisha, na kwa hivi sasa ametoa tena video ambayo basi ni video mbili ambazo amezitoa. Ametoa video ya Ujana ambayo ni moja kati ya video kali sana ambayo sijawahi kutegemea kwamba Harmonize atafanya video namna hiyo, lakini pia ametoa video tena ya Sherehe. Ujaribu kuangalia video hizi zote, ni gharama kubwa sana ambazo zimetumika katika video hizi, kwani Harmonize inaonekana kwa hivi sasa ameamua kuwekeza sasa katika video, kwani hapo kipindi cha nyuma alikuwa hawekezi, yani alikuwa anafanya video kwa bla bla, yani kwa kifupi alikuwa anafanya video kwa gharama ndogo na matokeo yake akiwepo ana expect kwamba yani marejesho hayo makubwa. Itambulike kwamba katika lebo hiyo ya Harmonize pamoja na Ibra ni moja kati ya msanii ambaye kwa hivi sasa watu wengi sana wamekuwa wakimhitaji katika show mbalimbali. Eh bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakie wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.